Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibuni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Wale wanaoingia katika kazi ya kutisha ya kubeba ujumbe wa malaika yule watatu wanapaswa kusonga mbele kwa ujasiri na katika roho na uweza wa Mungu pasipo kuogopa. Ihubiri kweli na acha ikate. Na katika roho na uweza wa Mungu pasipo kuogopa, ihubiri kweli na acha ifanyeje? Acha ikate. Wanapaswa kuinua kiwango cha ukweli na kuwahimiza watu kuurejea. Mara nyingi ukweli, kiwango cha ukweli kimekuwa kikishushwa ili kuwafaa watu katika hali yao ya giza na dhambi. Mara nyingi kiwango cha ukweli kimekuwa kikishushwa ili kuwafaa watu katika hali yao ya giza na nini kingine na dhambi. Ni ukweli mnyoofu utakaoweza kuwaleta watu katika kufanya maamuzi. Ushuhuda wa amani hauwezi kufanya hivyo.
Watu wanaweza kupata fursa ya kusikiliza mafundisho ya aina hiyo kutoka katika mimbari maarufu, lakini mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemkabidhi ujumbe wa kuogofya, wa kutisha, anapaswa kutangaza ujumbe mnyoofu, ujumbe ushuhuda ulio wazi. Ukweli wetu ni wa juu kuliko ule wa wataalamu wa jina tu, kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia. Testimonies for the Church Volume 1 na ukurasa ule wa 248 aya ya pili, kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili, ukurasa wa 248 na aya ya pili. Bwana ni mwema na wakati wote Basi wapenzi wasikilizaji na wale ambao mnatutazama kupitia media ya The Final Warning TV, leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia fursa nyingine ya kujifunza neno lake, na ni fursa ya thamani sana ambayo Mungu ameitoa katika siku yake ya leo, siku takatifu ya Sabato.
wakati wote, Bwana ni mwema.
Na mpendwa, kabla hatujaenda kuanza kujifunza, tutaenda kuona vitu vya msingi sana ambavyo vitaendelea kutusaidia katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wale ambao tunasikilizana hapa pamoja, lakini na wale ambao unatutazama kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tutakuwa pamoja katika siku hii ya leo. Kabla hatujaanza kabisa somo la leo na kabla sijasema tutaenda kujifunza somo gani, niwakaribishe, tutaenda kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umeendelea kutuonyesha katika maisha yetu, hata kutupatia nafasi tu hii ya kujifunza neno lako na kutuwezesha kuona kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinaujia ulimwengu na kwa namna gani tunaweza kujiandaa ili kuwa salama. Tunajikabidhi mikononi mwako. Somo hili likawe mbaraka kwangu, kwa msikilizaji na kwa yule ambaye atatutazama kupitia media hii ya The Final Warning TV. Ni tumaini langu kwamba kila mmoja atafikiwa kulingana na Roho wako mwema anayejua kusoma mioyo ya watu na mahitaji yao. Kwa hivyo tunakusihi ukatufundishe, ukatuonye, ukatuwezeshe kusikia sauti yako. Wewe ukazungumze ili sote tukasikie na kutii kile ambacho umepanga na kukusudia tukisikie katika siku ya leo, kitakachotuwezesha kupiga hatua na kujiweka tayari katika wakati huu wa mwisho karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Ni tumaini letu kwamba utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina. Somo ambalo tutaenda kuwa nalo katika siku ya leo, kuangamizwa kwa Yerusalemu na mwisho wa wakati. Tutaenda kuona somo hilo linalohusiana na kuangamizwa na kuzingirwa kwa Yerusalemu, lakini kinahusianaje na mwisho wa wakati, kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Maneno ya Mwokozi katika kitabu kile cha Luka. Tutaanza hapo kitabu cha Luka sura ya 19, na nitaitumia sana kitabu cha Pambano Kuu sura yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mpendwa, we mwenye kitabu cha Pambano Kuu, kile ambacho huwa tunakitumia na ningependa kukuonesha ili ninapokutajia nukuu zingine, tunatumia kitabu cha aina hii, ndicho ambacho ninakitumia, na nitataja nukuu nyingi za Kiswahili, lakini ikitokea nikataja za Kiingereza pia nitakutajia ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa wewe mwenye Pambano Kuu za aina nyingine, kumekuwa na matoleo mengi ya vitabu vya Pambano Kuu, lakini kile ambacho unaweza ukakitumia hiki ndicho kuonesha, na kile ambacho kimetafsiriwa vizuri pasipo kupunguza maneno, kama ambavyo tumekuwa tukigusia sana kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika kupunguza ujumbe wa Mungu ili usiwafikie watu kama ilivyokusudiwa. Hayo hatutayaangalia sana katika siku ya leo. Kitabu kile cha Luka sura ya 19.
Tufike hapo kitabu kile cha Luka sura ya 19, kuzingirwa na kuangamizwa kwa Yerusalemu na mwisho wa wakati, kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tutaweza kuona vizuri kabisa kile ambacho Kristo alikizungumza kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu, lakini kwa namna gani kinahusiana na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Fungu la 19, fungu la 41, 19 Luka anasema, alipofika karibu aliulilia mji, alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Kitabu hiki cha Luka 19 kuanzia mstari wa 41 tunaoneshwa safari ya Kristo akiwa anaelekea Yerusalemu. Kumbuka ni katika sura za mwisho mwisho alipokuwa akielekea karibu kabisa na msalaba wa Kalvari, karibu kabisa na kwenda kukutana na kile ambacho alikusudia kuja kukifanya katika ulimwengu huu. Wakati alipokuwa anakaribia kabisa, alifunga safari yake kuelekea wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo wakati alipokuwa akielekea Yerusalemu, akiwa katika mlima wa Mizeituni na wanafunzi wake, aliuona mji wa Yerusalemu kwa mbali na kwa uzuri kabisa. Lakini kitu cha ajabu tunaambiwa, alipofika karibu aliuona mji akafanyaje? Akaulilia. Na tutaona ni kwa sababu gani aliulilia mji, lakini tutaona Yerusalemu aliyoulilia inawakilisha nini katika wakati huu. Tutaenda vizuri mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo Kristo aliulilia mji wa Yerusalemu na akasema, kama ungejua wakati upasao nini amani, mambo yanayopasa amani, lakini yalifichwa machoni pa Yerusalemu. Tutaona kwa yalifichwa. Je, Mungu aliwaficha ama nini kiliwafanya yafichwe machoni pao? Lakini anasema alitoa unabii kwamba itafikia kipindi adui za Yerusalemu wataijengea boma Yerusalemu na kuuzingira pande zote, magharibi, mashariki, kaskazini na nini na kusini. Weka, endelea kupigia mistari hayo maneno, tutaenda kuona vizuri mbele ya safari. Kitabu cha Pambano Kuu utakisoma vizuri kabisa, sura ile ya kwanza, kuangamizwa kwa Yerusalemu, lakini tutaona kinahusianaje na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Na kwenye fungu 44 akasema, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani ya nini? Ndani yako. Ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yerusalemu hakutambua nini? Majira. Hakutambua nini? Tunasema season, majira, wakati wa kujiliwa kwake. Na tunasoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Na mpendwa, tunajua kabisa wakati tunapokutana katika masomo muhimu ya wakati huu, sitahitaji kukupotezea muda, lazima tujifunze vitu ambavyo vitanisaidia na kusaidia. Kwa hiyo The Final Warning TV tunasoma kitabu cha Pambano Kuu. Twende msikilizaji, kitabu cha Pambano Kuu kabisa hicho ambacho nimekuonesha kitabu hicho, unaweza ukakishika wewe unayenisikiliza, ili twende pamoja hapo. Sura na ile ya kwanza, tuende kabisa mstari ule wa 20, mstari ule wa 22, tufike hapo. Kabla hatujafika mstari wa 22, okay, thank you. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 20, ukurasa ule wa 10 na ukurasa ule wa 14, tufike hapo. Ukurasa wa 14 inaenda kutuonesha kabisa kwamba Kristo aliulilia nini? Yerusalemu. Kristo aliulilia Yerusalemu. Tunaenda kutajiwa sababu ya kuulilia Yerusalemu, lakini hiyo pigia mstari, nimekuambia tutaiona vizuri. Ninachohitaji kukisoma hapa kwamba kuonyesha nini? Yerusalemu hawakujua majira ya kujiliwa kwao, na tutaenda kuona kile kilichowakilishwa na Yerusalemu pia kitahusiana na nini? Na kwetu.
Hiyo nukuu ishikilie, twende ukurasa wa 28, tufike ukurasa wa 28. Kuna kitu hapo natamani tukisome. Anasema aya yake ya pili, aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, unabii wa Mwokozi kuhusu mapatilizo ya hukumu juu ya Yerusalemu utakuwa na kutimizwa kwingine. Kwa hiyo alipokuwa akitabiri kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu, neno la Mungu linatuambia unabii huo utakuwa na kutimizwa kwingine, na huko kwingine ndiko ambako leo tunataka tujue ni kwa namna gani, ni kwingine kupi huko ambako unabii wa Yesu wa kuangamizwa kwa Yerusalemu, wa kuzingirwa kwa Yerusalemu ni kutatimizwa kwingine. Kwingine huko kupi? Sikiliza. Anasema kule kutimizwa kulikosababishwa ukiwa na huzuni ya kutisha kulikuwa ni kivuli hafifu tu. Unaweza ukapigia mstari hayo maneno. Kumbe kuangamizwa kwa Yerusalemu, tutaona mpaka miaka Yerusalemu ilipozingirwa, kulikuwa ni kivuli. Kivuli gani? Hafifu. Yaani kilikuwa ni kivuli kidogodogo kabisa, lakini utaenda kuona hicho kivuli kinachosemwa ni kivuli kilikuwa ni cha kutisha sana, lakini kutakuwa na kutimizwa kwingine. Tutaenda kuona kabisa mpendwa. Kwa hiyo kwenye ukurasa ule wa 14 tutarudi kuisoma Kristo alipouona mji wa Yerusalemu. Tunaambiwa na neno la Mungu kwamba aliulilia, na tutaenda kuona ni kwa sababu gani aliulilia. Aya yake ya kwanza ukurasa wa 14. Hiyo sura utaisoma vizuri, nitaitumia sana sura hiyo na kwingine nitagusa kidogo tu. Anasema machozi yake hayakuwa kwa ajili yake mwenyewe, ingawa alijua vizuri miguu yake ilipokuwa inaelekea. Kwa hiyo Kristo alipolia hakulia kwa ajili yake mwenyewe, alilia ingawa alijua kuna Kalvari, ingawa alijua kuna msalaba. Na ukisoma Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 45 aya ya kwanza kabisa, tunaambiwa Kristo alijua yote ambayo yanakuja. Alijua msalaba ambao uko mbele yake, na alijua kila aina ya dhoruba ambayo atapitia, lakini yale hayakumhangaisha sana kumfanya ahuzunike. Nini alihuzunikia? Anaendelea kusema mbele yake palikuwa na Getsemani na tukio la maumivu yake yaliyokaribia. Lango la kondoo pia lilionekana kupitia mahali ambapo kwa karne nyingi kondoo wa kafara alikuwa akipitishwa na ambalo lilipaswa kufunguliwa kwa ajili yake wakati atakapokuwa ameletwa kama kondoo kwa mchinjaji. Anasema hapakuwa mbali na Kalvari, mahali pa kusulubisha, juu ya njia ambayo Kristo angeipitia muda si mrefu, lazima ingefunikwa na giza kuu la kutisha, kadiri ambavyo angeifanya nafsi yake kwa kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi. Bado katika saa hii ya furaha, maana ya matukio haya ambayo yalitupa kivuli juu yake ilikuwa haizingatiwi. Hakuna utabiri wa maumivu yake mwenyewe ya uungu yaliyoitia hofu roho isiyo na ubinafsi. Alilia kwa ajili ya maelfu walioangamia Yerusalemu. Tunaambiwa Kristo alilia kwa sababu ya maelfu walioangamia wapi? Yerusalemu. Na tutaona kilio cha Kristo hakikuishia tu wakati alikuwa mlima Mizeituni. Kristo hata sasa anaendelea kulia. Tutaona vizuri kabisa kwa sababu ya maelfu ambao waliangamia Yerusalemu. Na kipindi anazungumza kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu, tutaenda vizuri katika kitabu cha Mathayo, tutakisoma na kutajia, tukifika tutasoma sura ya 24 kuanzia mstari wa 32 mpaka 34, alipozungumzia kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu kwamba kizazi hiki hakitafanyaje? Hakitapita. Tutaenda kuona nini alimaanisha, na usisahau somo lililopita tulijifunza kuhusiana na vizazi. Kuna vitu vingi nitavitumia kutoka somo ambalo limepita. Kwa hiyo kwa wewe ambao hukulisikiliza utaliangalia ambalo lipo katika media hii. Kwa hiyo Kristo alilia kwa sababu ya maelfu walioangamia wapi? Yerusalemu. Anaendelea, kwa sababu ya upofu na kutokutubu kwa wale ambao alikuja kuwabariki na kuwaokoa.
Nyuma kule nilikuambia kwamba tumesoma kwenye kitabu cha Luka kwamba hawakujua majira ya kufanyaje, ya kujiliwa kwao, lakini Kristo anasemaje? Amosi, twende kitabu cha Amosi msikilizaji. Israeli hawakujua majira ya kujiliwa kwao kwa sababu gani? Kitabu kile cha Amosi sura ile ya 3 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema ahadi ambayo Kristo alitoa, anasema Amosi 3 mstari ule wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Fungu la 6 nitaanza kuona, anasema je, tarumbeta itapigwa mijini, watu wasiogope? Anaendelea, mji haufanyeje? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu alitoa ahadi kwamba hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia manabii, lakini tunaambiwa Yerusalemu hawakujua majira ya kujiliwa kwao, hawakujua saa ya kujiliwa kwao, hawakujua saa ya kuangamizwa kwao. Na mjumbe wa Mungu, kitabu cha Wakati, kitabu cha Pambano Kuu kinasemaje? Anasema kwa sababu ya upofu na kutokutubu kwa wale ambao walikuja kuwabariki na kuwaokoa. Testimonies tumesoma, tumenukuu nukuu hiyo ambayo tumeanza nayo. Kumbuka nukuu zote ambazo huwa zinaanza na msingi, mpendwa, ni vyema ukaiandika kwa sababu maneno karibia mengi ama yote nitayatumia mbele ya safari. Tumesoma sentensi moja inasemaje? Mara nyingi ukweli imeshushwa. Mara nyingi sana kweli imefanyaje? Imeshushwa ili kuwafaa watu katika hali yao ya giza na dhambi. Na tunapozungumzia hali ya giza ni kuto kutubu, na ndicho kilichofanya Wayahudi ama Israeli ya kale wasitambue majira ya kujiliwa kwao. 310 kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu. Twende msikilizaji, kitabu hiko cha Pambano Kuu na ukurasa ule wa 310. Tufike hapo ukurasa wa 310. Nitaenda kwa spidi kidogo, mambo tuko nayo mengi sana. Utaandika vizuri kabisa ukurasa ule wa 310, kitabu kile cha Pambano Kuu. Anasema hivi, nitaanza maneno ya katikati, utahesabu mistari kwa wewe mwenye nakala kama hii, utahesabu mistari 4 kutoka juu. Kama ilivyokuwa kwa Wayahudi wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, hawakuwa wamejiandaa kumkaribisha Yesu. Hawakukataa tu hoja zilizo wazi kutoka ndani ya Biblia, bali pia waliwadhihaki wale waliomtarajia Mwokozi. Shetani na malaika zake walishangilia na kuvurumisha shutuma katika uso wa Kristo na malaika watakatifu kwamba wale waliokiri kuwa watu wake walikuwa wanampenda kidogo sana kiasi kwamba walikuwa hawataki ujio wake. Unaweza ukasema walikuwa wanampenda kidogo sana kiasi kwamba walikuwa hawataki kumuona. Kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa wa 310, nukuu ambayo inaanza ukurasa wa 309 aya ya mwisho. Na utaona ndiyo maana hawakujua wakati wa kujiliwa kwao. Kwa sababu gani? Walikuwa na upofu, waliwaziaki wajumbe, waliwakataa wajumbe, kwa sababu Mungu alisema hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia manabii nini siri yake. Lakini kwa sababu gani Israeli hawakujua wakati wa kujiliwa kwao? Ni kwa sababu ya upofu. Na huo upofu umeletwa na nini mpendwa? Kitabu cha Nyakati wa Pili. Twende hapo msikilizaji, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 36, tutasoma mstari wa 16. Nini kiliwafanya Israeli? Israeli ya kale, nakumbuka mpendwa, Israeli ya kale itakuwa kama Israeli pia ya siku za mwisho, kuzingirwa kwa Yerusalemu, kuangamizwa kwa Yerusalemu na mwisho wa wakati. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 15 na 16 anasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake. Amosi 3:7 alitoa ahadi kwamba hatafanya siri pasipo kuwafunulia. Anasema akiondoka mapema, akiondoka, akiamka mapema. Kumbuka kuna fungu inasema mara nyingi nimekuwa nikiamka mapema, lakini sikiliza, tuendelee kusoma hapa. Anasema akaondoka mapema na kutuma Kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Na ushahidi ni kuonesha Kristo aliulilia mji akiona maelfu wanaangamia Yerusalemu. Anasema lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu. Tutaenda kusoma vizuri kama kawaida katika media hii, lakini tunapokuja kujifunza hapa The Final Warning TV tunasoma. Anasema lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kufanyaje na kuponya. Tutaona vizuri Israeli, wajumbe walitumwa, manabii walitumwa kuionya Israeli kurejea katika njia. Tumekumbuka nukuu, nimekwambia tutatembea na nukuu yetu vizuri. Anasema katika kitabu hiko cha Testimonies for the Church, anasema ujumbe ulio mnyoofu. Wajumbe wa Mungu wanapaswa kuinua kiwango cha ukweli na kufanyaje na kuwahimiza watu kurejea katika msingi wa kweli. Lakini wajumbe waliotumwa kwenda kuwasaidia Israeli kurejea katika misingi waliofanyaje? Waliwaziaki, waliwacheka na waliwakataa, na ndipo wakawa katika hali ya upofu, wasijue wakati wa kujiliwa kwao, wasijue wakati Kristo anakuja. Na ndiyo Kristo anakuja hawakujua. Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 441. Desire of Ages, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, na ni kitabu hiki ndicho nakitumia. 441, tufike hapo ukurasa ule wa 441, aya ya mwisho ya kitabu chako, anasema manabii wa Mungu walichukiwa na Israeli yenye kuasi, kwa sababu kupitia hao dhambi zao zilizofichwa ziliwekwa wazi. Ahabu alimwona Eliya kama adui, kwa sababu nabii huyo alikuwa mwaminifu kukemea maovu ya siri ya mfalme huyo. Anasema hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu leo, hivyo ndivyo mjumbe wa Mungu leo anavyo mkemeaji wa dhambi anavyokabiliwa na mabezo ya shutuma na kupuuzwa kikatili. Wale ambao wanahubiri ukweli ulionyooka kuwarejesha watu kuutii, wanafanyaje? Wanakabiliana na mabezo ya dharau yanayofanyaje? Mabezo ya dharau na kupuuzwa kikatili. Ukweli wa Biblia, dini ya Kristo hupambana dhidi ya mkondo imara wa uchafu wa maadili. Kwa sasa itikadi za imani za mapokeo zina nguvu zaidi katika mioyo ya watu kuliko ilivyokuwa wakati wa Kristo. Tutaona vizuri hapo. Kristo hakutimiza matarajio ya watu. Maisha yake yalikuwa ya kemeo kwa dhambi zao, nao wakamkataa. Hivyo ndivyo ambavyo hata sasa neno la Mungu halipatani na matendo ya wanadamu na mielekeo yao ya asili, na maelfu wanaikataa nuru yake. Kwa hiyo Biblia inachotuambia kuhusiana na Israeli, waliwakataa wajumbe na kuwadhihaki. Roho ya unabii pia inaturejesha hapo, na ndiyo maana Israeli ya kale, Yerusalemu ya kale, hawakujua majira ya kujiliwa kwao, hawakutambua saa ya kuangamizwa kwao, na maelfu aliangamia, na Kristo aliulilia mji kabla tukio hilo halijafika. Kitabu cha Mathayo, twende huko kitabu cha Mathayo, fungu ambalo nilikwambia tutaenda kulisoma vizuri kabisa, sura ile ya 24, na sura hii tutaenda kuenda nayo pia vizuri. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 34. Kile ambacho alikisema hapa ndicho ambacho pia alikizungumza kule katika Luka. Fungu la 34 anasemaje? Tuanze 32, anasema tusome tu 34. Anasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatafanyaje? Hayatapita. Kumbuka tangu mwanzo alikuwa akiwaelekeza kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu, kuangamizwa kwa Yerusalemu. Lakini tunaambiwa kwamba kuangamizwa kwa Yerusalemu kulikuwa ni kivuli hafifu tu, kulikuwa ni kivuli hafifu tu, kutakuwa na utimizwaji kwingine. Utasoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 69 inayozungumzia katika mlima wa Mizeituni. Tunaambiwa kwamba kuangamizwa kwa Yerusalemu kulitabiri kuangamizwa kwa nini? Kwa ulimwengu wote, mwisho wa ulimwengu. Tusome kitabu cha Pambano Kuu.
Twende msikilizaji, kitabu chako cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 28. Pambano Kuu, kitabu hiki kizuri kabisa, ukurasa wa 28 tunaweza kuona pale anasema katika maangamizi ya mji mteule, aya ya mwisho. Katika maangamizi ya mji mteule tunaweza kuona maangamizi ya ulimwengu ambao umekataa rehema za Mungu na kuikanyaga sheria yake. Kwa hiyo kuangamizwa kwa Yerusalemu kuna tabiri kuangamizwa kwa ulimwengu wote. Ndiyo maana fungu la kwanza kabisa la Mathayo 24, Yesu wakati anazungumza na wanafunzi wake, nini walimuuliza katika fungu la 3? Tusome hapo. Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kumbe wakati anawaeleza hawalijua kuna kuja kwa Kristo, lakini walichokiuliza mwisho wa dunia. Na tunapozungumzia mwisho wa dunia ni kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Na Pambano Kuu, kitabu tunachokitumia pia inasema kuangamizwa kwa mji mteule Yerusalemu kulionyesha nini? Kulitabiri kuangamizwa kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo kuangamizwa kwa Yerusalemu kama kulikuwa ni kivuli hafifu, utimizaji wake kwingine utakuja kutimizwa wakati wa kuangamizwa kwa Yerusalemu. Lakini tutaona wakati Yerusalemu inaangamizwa, je, wote waliangamia ndani ya mji? Tutaenda kuona. Lakini ni nani aliangamia ndani ya mji? Ni nani alipona? Na sisi ambao pia tunatamani kupona, tutasikiliza mashauri ya Mungu, tufanye nini kwa ajili ya kupona. Lakini tutaona vizuri Yerusalemu zinazotajwa tutaziona katika mitazamo miwili hapo, ili tuende vizuri. Anasema kumbukumbu za taabu na mateso ya mwanadamu ambayo dunia imeshuhudia kwa kipindi cha karne nyingi za uhalifu wake ni ya kuhuzunisha. Moyo ukinaishwa na akili kuzidi kupoteza fahamu za kutafakari. Matokeo ya kukataa mamlaka ya mbinguni yamekuwa ya kutisha sana, lakini katika mafunuo ya tukio la wakati ujao linaelezwa kuwa la kuhuzunisha zaidi. Kumbukumbu za wakati uliopita, msururu mrefu wa ghasia na misukosuko, migogoro na mapinduzi, vita na kugombea madaraka kwa ghasia na mavazi yaliyoviringishwa katika damu. Ni kwa jinsi gani haya yanavyoonyesha kutofautiana na kutofautiana kabisa kulinganisha na hofu kuu ya siku hiyo, wakati uzuiaji wa Roho wa Mungu hata utakapokuwa umeondolewa kabisa kwa waovu, kukiwa hakuna tena uzuiaji wa mlipuko wa tamaa mbaya ya wanadamu na hasira kali ya kishetani, ndipo ulimwengu utakapoona matokeo ya utawala wa shetani kwa namna ambayo kamwe haijawahi kuonekana kabla. Kwa hiyo, kwa sababu tumeambiwa itakuwa ni kivuli, utimizaji wake halisi utatimia wakati wa kuangamizwa kwa nini? Kwa Yerusalemu, kwa ulimwengu wote. Kwa sababu kuangamizwa kwa Yerusalemu kulikuwa ni nini? Kulikuwa ni ishara, kulikuwa ni dalili, kulikuwa ni mfano wa kuonesha kuangamizwa kwa Yerusalemu yote, kuangamizwa kwa ulimwengu wote. Lakini tutaenda kusoma vizuri kabisa, Kristo hakuwaacha wanafunzi wake gizani pasipo dalili za kwamba Yerusalemu itaangamizwa, na hakuwaacha pasipo kitu cha kufanya ili kujiokoa nafsi yao, kuokoa maisha yao katika kipindi hicho. Kitabu kile cha Luka, turudi msikilizaji, kitabu cha Luka sura ya 21. Luka sura ya 21, tufike hapo. Luka sura ya 21, tutaenda kuanza mstari wake wa 20. Kitabu cha Luka 21:20 anasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umefanya nini? Umekaribia. Sasa sikiliza, katika kipindi cha nyakati za Biblia, Mungu amekuwa akiita Yerusalemu. Utasoma Ufunuo sura ya 22, sura ya 20, sura ya 20 mpaka 22, utakutana na tafsiri ya kuonesha Yerusalemu pia Biblia inaitaja kama ni kanisa la Mungu. Tunaenda vizuri kabisa. Yerusalemu inatajwa pia kama nini? Kama ni kanisa la Mungu. Lakini wakati huo huo pia Yerusalemu inatajwa kama nini? Kama mji. Na wakati huo huo Yerusalemu inalinganishwa na ulimwengu wote kwa ujumla.
Nadhani hapo tunaenda vizuri. Yerusalemu ikilinganishwa kanisa la Mungu, Yerusalemu ikilinganishwa ulimwengu wote, Yerusalemu ikilinganishwa kama mji. Kwa hiyo tutaona inapotajwa kuangamizwa kwa Yerusalemu, moja, kuangamizwa kwa kanisa, lakini kuangamizwa kwa kundi ambalo limepewa maelekezo ya Mungu kama Yerusalemu, kama Israeli ya kale, lakini kuangamizwa kwa ulimwengu wote, kuangamizwa kwa miji, kuangamizwa kwa dunia yote kwa ujumla. Ishara Kristo aliyoitoa, tunaambiwa Yesu aliwaambiaje? Fungu la 20 nitarudia tena, anasema lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo Kristo aliwapatia ishara ya kwamba Yerusalemu itazingirwa. Kumbuka tumesoma kwenye kitabu cha Luka 19 kwamba Israeli hawakujua mambo ya pasayo amani na watazingirwa na kujengewa boma. Kumbuka Yerusalemu ilijengwa kwa ukuta, ilizungushwa na ukuta. Kwa hiyo wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu, wanafunzi wangetambua ni dalili na ni muda wa kutoka, na ndio maana tutaenda kusoma vizuri kwamba hakuna Mkristo wa kweli aliyeangamizwa wapi? Yerusalemu. Na pia katika siku hizi za mwisho hakuna Mkristo wa kweli atakayeangamizwa katika Yerusalemu ya kiroho ambayo nimekwambia ni kanisa la Mungu, kanisa la Mungu katika siku za mwisho, ama katika historia ya makanisa tunataja historia ya kanisa la Laodikia. Lakini tunaambiwa pia Yerusalemu kulinganishwa na nini? Na ulimwengu wote. Na kama Wakristo wale walipona, hawataangamizwa wote ulimwenguni, lakini kuna watu watakaopona, na tutaona vizuri nini tufanye kwa ajili ya kupona katika kipindi hicho, ili mpendwa na wewe usiwe miongoni ambao wataangamizwa, ama mimi nisiwe katika miongoni mwa hao ambao wataangamizwa. Twende kitabu cha Pambano Kuu, kitabu kile cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 17, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 17, tutasoma aya yake ile ya pili. Nitaanza maneno ambayo yenyewe yapo katikati kabisa. Unaweza ukaanza aya inayosema Kristo aliona katika Yerusalemu ishara ngumu. Hebu tuisome tu. Anasema Kristo aliona katika Yerusalemu ishara ya ugumu wa ulimwengu katika kutokuamini na nini na kuasi na uasi na kuharakisha kukubaliana na adhabu ya hukumu za Mungu. Ole kwa jamii iliyoanguka! Uligusa moyo wake, ulilazimisha kutoka katika midomo yake kilio kinachozidi kilio cha uchungu. Alipoona kumbukumbu ya dhambi ikifuatiliwa na taabu ya mwanadamu, machozi na umwagikaji wa damu, moyo wake ulisukumwa na huruma isiyo na kifani kwa ajili ya wale wanaoteseka na kufanyaje na kutaabika duniani. Alitamani kuwafariji wote, lakini hata mkono wake haukuweza kurudisha nyuma mkondo wa ole wa mwanadamu. Wachache ndio wangemtafuta yeye aliye kiini pekee cha msaada wao. Alikuwa tayari kumimina roho yake katika mauti ili kuleta wokovu katika uwezo wa kuupata, lakini wachache ndio wangefanyaje? Wangekuja kwake ili waweze kupata uzima. Kwa hiyo Kristo alitamani kuiokoa Yerusalemu, ndio maana aliulilia, lakini Israeli hawakutaka. Yohana 1 mstari wa 11, Israeli, Yesu anakuja, lakini hawakuwa tayari kumpokea. Kwenye aya yake ya pili kitabu hicho, maneno ya katikati yanasema Yesu akiangalia mbele hadi kwenye kizazi cha lini? Cha mwisho. Sikiliza, tulijifunza kuhusiana na vizazi na sio somo la msingi katika wakati huu. Tulijifunza kuhusiana na vizazi na tukaona vizuri kwamba tunaishi katika kizazi cha mwisho ambacho Kristo, jicho la unabii, akiangalia hadi kwenye kizazi cha nini? Cha mwisho, aliuona ulimwengu ukijihusisha katika udanganyifu sawa na ule uliosababisha maangamizi ya Yerusalemu. Dhambi kuu ya Wayahudi ilikuwa kumkataa kwao Kristo. Dhambi kuu ya ulimwengu wa Kikristo ingekuwa kukataa kwake sheria ya Mungu ambayo ndiyo msingi wa serikali yake mbinguni na wapi na duniani. Kwa hiyo Kristo aliona katika kizazi cha mwisho, na tunajua sisi ndio ambao tunaishi kizazi cha mwisho. Baada ya kizazi hiki hakutakuwa na kizazi kingine ambacho wanadamu watapewa.
Kizazi cha nne kama ambavyo tulijifunza somo lililopita ni kizazi cha lini? Cha mwisho. Hakutakuwa na kizazi kingine. Tulisoma vizuri, sitarudia ni zile nukuu, unaweza kupitia lile somo tulisoma, ni kizazi cha mwisho kabisa. Kwa hiyo Kristo alipoona kama vile alivyolilia Yerusalemu, na tukumbuke alikuwa ni karibu na kuelekea wapi? Kuelekea Calvary. Na katika historia tunajua Kristo alikufa mwaka wa 31 AD, na utasoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu kile cha Kiingereza The Great Controversy 327, utaoneshwa hapo Kristo alikufa mwaka wa 31 AD. Kwa hiyo tunapoona anatoa hili tamko Luka 19 ilikuwa ni mwaka wa 30 kuelekea lini? Kuelekea 31. Ndiyo maana Mathayo 24:34 anasema kizazi hiki hakitapita. Tulisoma kitabu cha Hesabu, mafungu mengine nitakuwa niyataja tu. Kitabu cha Hesabu 1 fungu la 3 imetuonyesha kwamba no, kitabu cha Hesabu Zaburi 95 tulisoma fungu la 10. Kizazi kinawakilisha nini? Miaka 40. Waebrania 3 fungu la 9 mpaka 11. Kizazi kinawakilisha nini? Miaka 40. Kwa hiyo utaona wakati Kristo anatoa unabii huo ilikuwa ni mwaka wa 30. Na tunaenda kuona vizuri kabisa wakati ishara ya kuangamizwa kwa Yerusalemu ilitokea mwaka gani, na tutaenda kuona ishara ya kuangamizwa kwa ulimwengu wote, kuzingirwa kwa Yerusalemu kama ulimwengu. Tutaona tena kuzingirwa kwa Yerusalemu kama kanisa kulifikia wakati gani, na wale ambao tunahitaji kupata usalama ni lazima tutafute kupona. Sikiliza, katika kitabu kile, kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu, tutaenda kuona kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 20 na ngapi? 25, tufike hapo. Kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa wa 25, lakini kabla hatujafika 25 tutasoma ukurasa hapa wa 20 na 23. 23 tutaoneshwa kabisa Kristo aliwaonesha nini ishara ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Aya yake ya pili anasema ishara na maajabu yalionekana yakibashiria maafa na maangamizo. Usiku wa manane nuru isiyo ya kawaida iliangaza juu ya hekalu na madhabahuni. Wakati wa jioni juu ya mawingu zilikuwepo picha za magari ya kukokotwa na farasi na askari ya wakikusanyika kwa ajili ya nini? Ya vita. Makuhani waliokuwa wakihudumu usiku ndani ya hekalu walitishwa na sauti za ajabu. Ardhi ilitetemeka na sauti za watu wengi waliokuwa wakifanyaje zilisikika zikilia, hebu tuondoke tuondoke kuanzia sasa. Kwa hiyo makuhani walipokuwa ndani wanahudumu walikuwa wakisikia sauti za ajabu zikilia, tuondoke kuanzia sasa. Tuondoke kutoka wapi? Kutoka Yerusalemu. Na tutaona vizuri Yerusalemu ya kiroho leo tumepewa ishara gani ya kutoka, na mnaondoka, mnakimbia, mnaenda wapi? Tutaenda kusoma vizuri tu. Tuendelee kusoma hapa. Anasema lango kuu la mashariki lililokuwa zito sana, ambalo kwa nadra sana lingeweza kufungwa na watu 20, na ambalo lilikuwa limekazwa kwa vyuma vikubwa vilivyokazwa kwa ndani katikati ya mawe magumu ardhini, lilifunguliwa usiku wa manane pasipo mtu kuonekana. Ni ishara ambazo zilikuwa zikitokea katika kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Lango lililokuwa kubwa ambalo halikuwezekana kufunguliwa kwa watu 20, lakini usiku wa manane lilikuwa linakutwa liko wazi. Picha za farasi wa magari ya angani, sauti za makelele zikilia, tutokeni Yerusalemu, lakini hawakuelewa. Na nini kingine kilitokea mpendwa? Tutaenda kuona nini ambacho kiliwafanya Israeli wengi walikataa kutoka. Tutaenda kusoma vizuri hapo msikilizaji. Israeli wengi walikataa kutoka kwa sababu gani? Tutaona kwa sababu gani Israeli Wayahudi wengi walikataa kutoka Yerusalemu. Sikiliza ukurasa wa 22 kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 22 anasema aya yake ya pili, viongozi wa vikundi vya upinzani kwa nyakati hizo waliungana ili kuwateka nyara na kuwatesa maskini waanga wenzao, kisha wakashambuliana wao kwa wao na kuchinjana bila nini? Bila huruma. Anasema hata Hata utakatifu wa hekalu haukuweza kuzuia ukatili wao wa kutisha. Waabudu waliuawa vibaya sana mbele ya madhabahu na hekalu lilinajisiwa kwa miili iliyochinjwa. Hata hivyo, kwa upofu wao na kiburi cha kukufuru kwao, wachochezi wa kazi hii ya shetani walitangaza hadharani kwamba walikuwa hawana hofu kuwa Yerusalemu ingeangamizwa, kwa maana ulikuwa mji mtakatifu wa Mungu. Testimonies for the Church. Kumbuka mpendwa, nukuu hiyo tutaenda nayo vizuri. Anasema hivi, watumishi wa Mungu wanapaswa kutoa ujumbe ulionyooka. Kwa sababu gani? Ni ujumbe ulionyooka utakaowawezesha watu kufanya maamuzi. Kitabu cha Pambano Kuu sura ya 37 utasoma aya ya kwanza, inasema sasa ni wakati wa kufanya nini? Wa kufanya maamuzi. 498 inasema maamuzi yetu ya sasa, uokovu wetu wa sasa na uokovu wa watu wengine unategemea hatua tunayoipiga sasa. Kwa hiyo katika saa ya maamuzi, Yerusalemu waliambiwa hivi, haitaangamizwa, msiogope, haitaangamizwa. Na ulikuwa ni ushuhuda wa amani wa viongozi wa Kiyahudi. Anaendelea anasema ili kuimarisha imara kabisa nguvu zao, waliwapa rushwa manabii wa uongo. Hata pale majeshi ya Warumi yalipokuwa yamelizingira hekalu, walitangaza kwamba watu wasubiri ukombozi kutoka kwa Mungu. Hatimaye watu wengi sana walishikilia kwa nguvu imani kwamba Mungu mwenyewe angeingilia kati na kuwafanya adui zao washindwe. Lakini Israeli ilikuwa imekataa kwa dharau ulinzi wa Mungu, na sasa ilikuwa haina ulinzi. Yerusalemu yenye huzuni ikiwa imepasuka kwa migawanyiko ya ndani, damu ya watoto wake waliochinjwa kwa mikono yao, kwa mikono ya wao kwa wao ilitiririka katika mitaa yake, wakati majeshi ya kigeni yalipobomoa ngome zake na kuwachinja maaskari wake. Unaona jinsi ambavyo Wayahudi walitoa nini? Waliwapa rushwa manabii wa uongo. Usisahau somo ambalo tulijifunza, wachungaji walionunuliwa. Unaweza kulipitia, maana masomo haya mengi yanatoka, lakini uzuri, umuhimu wake utakuja kuonekana baadaye. Wengi wanapuuzia sasa. Wachungaji walipewa nini? Walipewa rushwa kuwatia moyo watu, Yerusalemu haitaangamizwa. Yeremia sura ya 7 waliendelea kuliaje? Hekalu la Bwana halitaangamizwa, hekalu la Bwana halitachomwa moto. Lakini nini kilitokea mwaka wa 70? Tutaenda kuona mwishoni, tutakapoenda kuona mwaka ulioangamizwa Yerusalemu, na kwa vile kilikuwa ni kivuli cha kuangamizwa kwa ulimwengu wote, tutaenda kuona vizuri kabisa sisi hapa tumezingirwa ama bado. Na kama nilivyokuambia, Yerusalemu inasimama kuwakilisha nyumba ya kanisa, kanisa ambalo linatajwa ni kanisa la Mungu. Kama Israeli ya kale ilivyokuwa, ndivyo itakavyokuwa Israeli ya siku za mwisho. Kama kipindi cha mwanzo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Mpendwa, tutaenda kuona vizuri kitabu hiko cha Pambano Kuu. Tumesoma viongozi walifanya kitu cha kuwapatia rushwa wanabii wa uongo ili wafanyeje? Watoe ujumbe wa amani. Walitoa ongo kwa nini? Kwa manabii ili wafanye nini? Wawaambie watu ya kwamba Yerusalemu haitaangamizwa, Yerusalemu haiwezi kuangamizwa, Mungu ataingilia kati. Mungu anaipenda Yerusalemu, anapenda hekalu lake. Na tafsiri hiyo iliwakaa wanafunzi wa Kristo, ndiyo maana walimtazamisha kwenye mahekalu. Lakini Kristo aliwaambiaje? Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanya nini? Halitabomolewa, halitabomoshwa. Lakini wao walithamini lile jengo pasipo kuthamini yule ambaye alikuwa analipatia utukufu lile jengo, na walimkataa, na sio kumkataa tu, na kumuua. Ndiyo maana aliulilia Yerusalemu, ndiyo maana alililia miji, ndiyo maana aliulilia ulimwengu. Na hata leo jicho la Kristo, tumesoma Pambano Kuu, aliona mpaka kwenye kizazi cha mwisho, watu wengi wakiangamizwa. Sababu ni nini? Hali ya upofu na kutokutubu, kuto kuwasikiliza wajumbe ambao wanatumwa kwa ajili ya kuwarejesha kwenye kiwango halisi cha ukweli ambacho Mungu anatamani tukifanye nini? Tukiishi. Kwa hiyo tutaona katika wakati huu Yerusalemu kama kanisa, na tunajua katika wakati huu kitabu cha Mwanzo, tugusie kidogo tuone kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma vizuri mpendwa msikilizaji, na wewe ambaye unatutazama. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 Kundi ambalo Mungu amelipatia maelekezo yake. Israeli ya siku za mwisho anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Bwana Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sikiliza, Mungu aliweka siku gani ya Sabato? Na kumbuka sisi tunaoitwa Waadventista wa Sabato, Selected Messages volume ya pili sura ile ya 49 ukurasa wa 384 mpaka 385 inasemaje? We are Seventh Day Adventist, sisi ni Waadventista watunza Sabato. Kwa nini Waadventista watunza Sabato? Mungu anawaita Waadventista watunza Sabato kama kundi la mwisho ambalo linakuja kukamilisha nini? Historia ya nini? Ya ukombozi, kama kundi la mwisho litakalo kuja kukamilisha kazi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Nikupatie tu maana kidogo, utaenda kusoma katika kitabu kile cha Samueli sura ya 17, Samueli wa kwanza. Mungu alimtumia nani kwenda kumwangamiza Goliati? Alimtumia Daudi. Na tunaposoma Daudi alikuwa ni mtoto wa ngapi katika familia ya Yese? Alikuwa ni mtoto wa saba, ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo Mungu alimtumia Daudi, mtoto wa mwisho, mtoto wa saba, kwenda kuangamiza ufalme uliokuwa unamtukana Mungu. Kitabu cha Ufunuo. Twende msikilizaji, kitabu cha Ufunuo 13. Ufunuo 13, Waadventista wa Sabato tunapaswa kuwa nini? Wanafunzi wa Biblia. Kitabu cha Ufunuo 13 na mstari ule wa 5 na wa 6 tutasoma hapo, wa 5 na 6. Anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, akafunua kinywa chake afanye nini? Amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao wapi? Mbinguni. Utaona Goliati, utasoma Samueli wa kwanza hiyo 17:40, unaambiwa alikuwa akitoka na kumtukana Mungu wa Israeli. Lakini nani alitumiwa kwenda kumwangusha? Alitumiwa Daudi, mtoto wa saba, mtoto wa mwisho katika familia ya Yese. Na katika siku hizi za mwisho Mungu anawaita Waadventista watunza Sabato kama kundi la mwisho. Hakutakuwa na kundi lingine tena, kama kundi la mwisho litakaloenda kukamilisha kazi ya Mungu ya kumrejesha mwanadamu na kumpatia sura ile ambayo ilipotezwa katika Edeni. Anatumia kanisa hili, na ndiyo maana ninakuja kukuwekea vizuri. Inapozungumzwa Yerusalemu ya leo, inatajwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunaenda vizuri. Inapozungumzwa Yerusalemu ya leo, inatajwa mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunazungumzia General Conference, ndiyo ambayo inatajwa kama Yerusalemu wa leo. Sasa sikiliza mpendwa, kama Yerusalemu ilizingirwa, ya kimwili itazingirwa, ulimwengu utazingirwa, miji itazingirwa, na Yerusalemu ya kidini itazingirwa kwa namna gani? Testimonies for the Church. Testimonies for the Church, tufike hapo Testimonies. Tutaenda kuona mpendwa msikilizaji, Testimonies for the Church, utaenda volume ile ya kwanza kabisa. Shuhuda kwa Kanisa, gombo lile la kwanza, tufike hapo. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, tutaenda kusoma, tutaona kabisa Yerusalemu kama ilizingirwa ya kimwili, miji ilizingirwa, na Yerusalemu ya siku za mwisho ulimwengu utazingirwa, na si utazingirwa, umezingirwa. Kanisa ambalo tunaambiwa ni Yerusalemu ya leo, General Conference imezingirwa kwa namna gani? Tutaenda kusoma vizuri na nini tufanye kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Nilikwambia hatutapoteza muda hapa, ni ukweli. Anasemaje kitabu cha Testimonies for the Church? Tunaenda vizuri. Anasema wale ambao wanaingia katika kazi ya kutisha ya kubeba ujumbe wa malaika yule watatu wanapaswa kusonga mbele. Kwa nini? Kwa ujasiri. Anasema wanapaswa kusonga mbele kwa nini? Kwa ujasiri na katika roho na uwezo wa Mungu, pasipo kuogopa. Ihubiri kweli na acha ikate. Testimonies for the Church volume ile ya kwanza na ukurasa wa 577 tutaenda kusoma hapo nini ambacho kinaonyesha Yerusalemu imezingirwa katika siku za mwisho, na tutasoma kitabu kingine kuonesha tufanye nini. Testimonies for the Church volume ya kwanza.
Anasema usiku ule niliota kwamba nilikuwa Battle Creek, makao makuu ya SDA General Conference. Hiyo ni Testimonies for the Church volume ya kwanza. Anasema nikichungulia nje kupitia kioo cha pembeni kwenye mlango na nilitazama kundi la watu wakiandamana kuelekea kwenye nyumba wakiwa wawili wawili, walionekana wasio na huruma na waliodhamiria. Niliwafahamu vyema na nikageuka niwafungulie mlango wa mbele niwapokee. Lakini wazo likanijia kusema niwatazame kwa mara nyingine. Ellen G. White alionyeshwa njozi. Tutaenda kuona jinsi gani Yerusalemu kama kanisa imezingirwa katika wakati huu, na tutasoma nini ambacho Mungu alikisema kuhusiana na usalama wetu. Anasema hivi: mara tukio lilibadilika. Sasa kundi liliwakilisha muonekano wa maandamano ya nini? Ya Kikatoliki. Mmoja alibeba msalaba mkononi mwake, mwingine maagizo, na walipokaribia wale waliobeba maagizo walitengeneza mduara kuizunguka nyumba. Kuizunguka, tunasemaje wapendwa? Kuizunguka nyumba au kanisa kwenye katika mabano, wakisema mara tatu, nyumba hii imepigwa marufuku. Ni nyumba gani walizunguka? Tumesoma walizunguka General Conference, maandamano ya nini? Ya Kikatoliki. Wapendwa, tutaenda kunukuu nukuu ambayo tumekuwa tukiitumia sana. Neno la Mungu limefanyaje? Limetoa onyo. Tutaenda vizuri wapendwa. Neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo hili lipuuzwe, na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua makusudi halisi ya Rumi, wakati ukiwa umechelewa kuepuka mtego. Na tunajua Waadventista wa Sabato, kanisa kama kwa ujumla, General Conference ni nini? Ni kanisa ambalo linaenda kuunga nini? Uprotestanti. Lakini neno la Mungu limetoa onyo kwamba ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua ukiwa umechelewa kwamba umezingirwa na mamlaka ya Rumi. Na tunajua ni Rumi itazingira Yerusalemu kama miji, ni Rumi itazingira Yerusalemu kama ulimwengu, ni Rumi itazingira Yerusalemu kama kanisa. Na nini kilionyesha kuzingirwa? Alionyesha maandamano ya Kikatoliki yakija ndani ya General Conference. Tulijifunza hilo somo vizuri kuhusiana na ujengaji wa sanamu ya mnyama. Utaandika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 503, utaandika 503. Tunaonyeshwa kwamba wakati Roma ni Katoliki itakapoungana na Uprotestanti, nini kitakachotokea? Ndipo sanamu ya mnyama itafanyaje? Itaundwa. 503 kitabu cha Pambano Kuu aya ya kwanza itaonyesha katika kazi hii Uprotestanti na Ukatoliki vinafanya nini? Vinaungana. Kwa hiyo tunaonyeshwa Yerusalemu ya leo imezingirwa. Na nini kinachoonyeshwa imezingirwa? Kitabu cha Pambano Kuu. Twende kabla sijaweka hapo Pambano Kuu, kitabu hiko cha Pambano Kuu. Tufike kitabu cha Pambano Kuu sura yetu ile ile ya kwanza. Tutatembea nayo hiyo wapendwa. Sura ya kwanza kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 20 na aya ile ya kwanza. Sikiliza. Yesu alitamka kwa wanafunzi waliokuwa wakimsikiliza hukumu zitakazomwagwa kwa Israeli iliyoasi na hasa ulipizaji kisasi ambao ungewajia kwa ajili ya kumkataa kwao na kumsulubisha Masihi. Dalili wazi kabisa zingetangulia kabla ya kufikia kilele cha kutisha. Saa ya kuogofya sana ingekuja kwa ghafla na kwa haraka, naye Mwokozi aliwaonya wanafunzi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie wapi? Milimani. Anasema wakati bendera za ukafiri wa kuabudu sanamu na za Waromani, sikiliza, wakati nini? Wakati bendera za ukafiri za na kuabudu sanamu za Waromani zilizofanywa kwa kutumia nguvu nje ya baadhi ya vipimo vya kuta za mji zitakapowekwa katika mahali patakatifu, Ndipo wafuasi wa Kristo watapaswa kukimbilia wapi? Kukimbia kutafuta nini? Kutafuta usalama. Tutaenda kuona hichi kinatajwa bendera za ukafiri za Waroma. Tumeambiwa Yerusalemu itazingirwa, na kuzingirwa huku kwa Yerusalemu kutakuja kukamilisha hitimisho lake katika kuangamizwa kwa nini? Kwa Yerusalemu kama ulimwengu. Na tumesoma Testimony inatuonyesha kanisa kama mfumo kwa ujumla. Na ninapozungumza hivyo unatakiwa kuelewa vizuri kabisa. Tunapozungumza kundi la mwisho, kanisa la mwisho ni kanisa la nini? Waadventista wa Sabato. Lakini tumekuwa tukisoma kitabu kile cha Upward Look, kesha la asubuhi, Upward Look 315 inasema God has a church, it is not a great cathedral. Mungu ana kanisa, lakini sio majengo makubwa makubwa. Neither it is various denominations, wala sio madhehebu mengi mengi, lakini nini? It is a people who love God and keep its commandment. Lakini anasema ni watu wanaompenda Mungu na kushika amri zake. Hilo ni nini? Hilo ni kanisa la Kristo. Anasema mahali popote ambapo kuna wanyenyekevu wachache, hata kama ni wawili mmoja, hilo ndilo ni kanisa la nani? La Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato la siku za mwisho litakaloendelea kusimama imara mpaka mwisho wa wakati, ni watu. Lakini mifumo ya madhehebu yote, ninarudia tena, nimekuwa nikirudia, mifumo ya madhehebu yote ambayo imesajiliwa na kiserikali itafikia kilele chake na itaanguka katika kuangamizwa kwa Yerusalemu muhula ule wangapi? Wa mwisho kabisa. Na tutaenda kuona tunapoenda kuelekea, mpendo, unaweza ukaona tunaelekea mwisho kabisa wa hili somo na tutamaliza muda sio mrefu. Kipindi kile cha kuangamizwa kwa Yerusalemu, muhula wa kwanza wa kuzingirwa, tuliambiwa namna gani? Twende kitabu cha Pambano Kuu. Muhula wa kwanza wa kuzingirwa kwa Yerusalemu. Katika kitabu cha Pambano Kuu utasoma sura ukurasa ule wa 25, ukurasa ule wa 25, lakini ukurasa wa 25, lakini natamani tuanze katika ukurasa ule wa 20 na ngapi? 23. Sikiliza, 23, katika 23 fungu lile la ngapi? Fungu lile la aya ile ya katika kitabu chako ni aya 4 ya ukurasa wa 23. Anasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika nini? Katika maangamizi ya Yerusalemu. Kwa sababu gani? Walitii dalili ambazo Kristo alizitoa. Anaendelea kusema Kristo alikuwa amewaonya wanafunzi wake, na wote walioyaamini maneno yake walitazamia ishara iliyoahidiwa. Yesu alisema, wakati mtakapouona Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni kwamba uangamivu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie wapi? Ndipo katika Uyahudi wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje. Baada ya majeshi ya Kirumi chini ya jemedari Cestius kuzingira mji bila kutarajiwa, waliacha kuzingira. Wakati ilipoonekana kila kitu kiliwezesha kuushambulia nini? Kuushambulia ghafla. Wakati wa kwanza Cestius, huyu jemedari wa Kirumi, alikuja kuzingira Yerusalemu. Alikuja kuzingira Yerusalemu mwaka wa 66 AD. Unaweza ukaandika mwaka wa 66 baada ya Kristo, ndipo Cestius anakuja kuzingira nini? Kuzingira Yerusalemu kwa mara ya kwanza. Lakini kwa ghafla kabisa, nini kilitokea? Waliacha kupiga ule mji, na kwa sababu isiyojulikana waliacha kabisa. Hebu tusome mbele, anasemaje mjumbe wa Mungu anavyosema mbele pale, anasema waliacha kuzingira kwa ghafla. Waliacha kuzingira, anasema wale waliokuwa wamezingirwa wakiwa wamekata tamaa ya kufanya upinzani wenye mafanikio na wakiwa katika hatua ya kujisalimisha, ndipo jenerali wa Kirumi aliyaondoa majeshi yake pasipo sababu yoyote hata ndogo iliyoonekana. Lakini kwa ulinzi wa rehema za Mungu alikuwa akiongoza matukio kwa ajili ya mema ya watu wake mwenyewe. Sikiliza, ilikuwa ni rehema ya Mungu, akazuia majeshi ya Cestius mwaka wa 66. Cestius akarudisha nyuma majeshi yake, na wanafunzi wa Kristo wote walikimbia.
Wanafunzi wa Yesu waliotii maneno yake wote walikimbia. Ndio maana nimekuambia kitabu hiko cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 69 inasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyefanyaje, aliyeangamia ndani ya Yerusalemu kama mji. Na tunajua Yerusalemu kama ulimwengu pia ilifanya nini? Ilizingirwa. Tusome mbele hapo kitabu hiko cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu, tusome mbele hapo kitu kidogo tu katika ukurasa wake wa 25, kuzingirwa kwa Yerusalemu. Tumesoma kuhusiana kuzingira kwa kanisa, nitaenda kuhitimisha kwa pamoja. Anasema aya yake ya kwanza ukurasa wa 25, maelfu waliangamia kwa njaa na magonjwa mabaya ya kuambukiza. Sikiliza kitabu cha Mathayo 20 ngapi? 24. Twende hapo msikilizaji. Mathayo 24, Mathayo 24 na fungu lake lile, fungu lile la, tutaanza fungu la sita, kitabu cha Mathayo 24 tutaanza fungu la sita. Nini kinachoonesha kuzingirwa kwa Yerusalemu kama ulimwengu wote, lakini na kama miji katika ulimwengu huu? Mathayo 24 fungu lake la sita, tuanze hapo katika fungu la sita. Anasema kitu gani neno la Mungu? Anasema kitu gani? Anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo yote hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote hayana nini? Hayo yote ndiyo mwanzo wa nini? Wa utungu. Sikiliza. Wakati huo atawasaliti ninyi mpate nini? Mpate dhiki, nao watawaua, na nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa. Katika fungu hili la saba kuna neno katika Kiingereza imetajwa kuhusiana na pestilence. Pestilence ndiyo magonjwa ya nini? Ya kuambukiza, na ndiyo ambayo tunasoma katika kitabu cha Pambano Kuu, maelfu waliangamia kwa nini? Kwa njaa na magonjwa mabaya ya kuambukiza. Na tunapoangalia katika historia ya ulimwengu huu, Mungu, wakati ambao ulimwengu mzima ulizingirwa katika historia, tunajua kabisa hakuna historia nyingine ya kiulimwengu katika miaka iliyo katika, hakuna historia nyingine ya katika ulimwengu huu ambayo ulimwengu mzima ulizingirwa isipokuwa ni katika lockdown ya elfu mbili na ngapi? 2020. Na mpendwa, tumejifunza kuhusiana na vizazi, tumejifunza na kuhusiana na vizazi vya mwisho. 2020 ndiyo ambayo ilitokea lockdown ya kushikilia nini? Ulimwengu wote. Tumejifunza kuhusiana na vizazi kwamba kizazi cha mwisho kinaenda mpaka mwaka gani? Tulifanya mahesabu, kinaenda mpaka mwaka wa 2024. Kwa hiyo kuzingirwa kwa Yerusalemu kwa muhula wa kwanza ilikuwa ni mwaka wa 66 AD baada ya Kristo. Lakini tunaambiwa jemedari Cestius alileta majeshi yake, lakini akafanya nini? Akayaondoa. Na ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba watu watakaofuata maelekezo ya Mungu wakimbie kutoka Yerusalemu. Na wengi walikimbia kutoka Yerusalemu. Walikimbilia wapi wapendwa? Walikimbilia milimani. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Utaendelea kitabu cha Zaburi 121. Walikimbilia milimani, na tunaambiwa hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika Yerusalemu. Hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika Yerusalemu ya kiroho, aliyeangamia katika Yerusalemu kama mji. Na ndiyo maana katika wakati huu tumeona lockdown ambayo haijawahi kutokea ulimwenguni mwaka wa 2020, lockdown iliyoletwa na magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yaliyotajwa UV pestilence 19, magonjwa yaliyotajwa yakaambatana na sumu za Babeli ambazo wengi waliambatana nazo 2020. Lakini tuende vizuri kimahesabu, mwaka wa 66 waliachwa miaka mingapi Yerusalemu? Anasema waliachwa mwaka 66, mwaka wa 67, mwaka wa 68, mwaka wa 69, mwaka wa 70. Nini kilifuata? Yerusalemu iliangamizwa. Na katika ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima. Ndiyo maana utasoma katika gazeti hili. Natamani nikusomee mpenzi msikilizaji, tunapoelekea mwisho wa somo letu, kitabu hiko katika gazeti moja, katika gazeti moja tunajifunza kitu fulani. Utaona katika picha yako hapo.
Utaona katika picha yako hapo katika gazeti lile ambalo linaitwa Atlantic Council ambalo lilitolewa 2008, walizungumza kitu gani? Anasema climate change will be more severe in 2025. Sikiliza, mabadiliko ya mazingira yatakuwa ni mabaya zaidi mwaka gani? 2025. Kwa sababu gani? Sikiliza, tumeona Yerusalemu ya ulimwengu ilizingirwa 2020, 21, 22, 23, 24. Ni miaka minne hiyo mpendwa. Ndio maana tumekuwa tukijifunza kuhusiana na unabii. 2025 kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji rehema ya Mungu peke yake. Anasema climate change will be more severe in 2025. Anasema climate change will likely worsen the state of already scarce resources. Anasema mabadiliko ya hali ya hewa yatakuwa ni mabaya zaidi na kuwafanya nini rasilimali kutoweka. Mwaka gani hiyo? 2025. Utaona kitu kingine, gazeti lingine nitakusomea tu vitu vichache kuhusiana na huo mwaka ambao tunauendea, unalingana kabisa na kuzingirwa kwa Yerusalemu na kuangamizwa kwa ulimwengu wote. Anasema katika gazeti hilo wanaliita Natural News, anasema The Plan, inaitwa The Plan. By this time 2025, hili lilitolewa mwaka ule wa 2023. Anasema by this time 2025 most remaining humans will be bug eating transgender connected to a transhumanist supercomputer. Anasema kwa mwaka huu, mwaka gani? 2025, watu wengi watakaobaki duniani watakuwa wanakula nini? Wadudu. Unaona wadudu wao kama mende nini, na kuleta habari ya transgender. Na kusomea tu vithibitisho vichache. Twende gazeti lingine. Nini kingine kitakuja kutokea katika huo mwaka? Utasoma katika hiyo ni movie. Hiyo ni movie inasomekaje? Inaitwa The 2025 in nini? The world enslaved by virus. Anasema kitu kimoja, sikiliza huo mwaka, alafu tunaenda kuhitimisha kwa namna ambayo utaenda kuona nini tufanye kwa wokovu wa kwetu katika wakati huu. Anasema we are in 2025. Since the appearance of COVID-19 in 2020, the world is no longer the same. A new system with a single world government has been put in place. Sikiliza, anasema tupo, yani wanatoa ripoti kana kwamba tumeshafika 2025. Anasema tuko mwaka 2025. Ulimwengu hauko tangu tufanyeje? Tangu kutokea kwa uviko wa 19 2020 na anasema na ulimwengu hauko sawa tena. Anasema mfumo mpya wa ulimwengu wenye wa ulimwengu, anasema mfumo mpya wenye serikali moja ya dunia umeshafanyaje? Umeshawekwa. Hiyo ni nini? 2025. Kwa hiyo tunapoona kabisa lockdown 2020 kinakuja, tumeachwa na miaka mingapi? Minne. Lakini tumesoma kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato. Tunaenda kuhitimisha mpenzi msikilizaji, tumesoma kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato. Kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu, mpendwa, muda wetu unatukimbia, natamani tusome vitu vingi. Kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 60 na 29, aya yake ya pili anasema, hebu watu wajihadhari sana wasije wakapuuza fundisho lililoelezwa kwao katika maneno ya Kristo. Fundisho gani? Kama alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu maangamizi ya Yerusalemu, aliwapa ishara ya kukaribia kwa maangamizo ili waweze kutoroka kuokoa maisha yao. Ndivyo pia alivyoonya ulimwengu kuhusu maangamizo ya siku za mwisho, na amewapatia dalili za kukaribia kwake, ili wote watakaopenda waweze kukimbia ghadhabu inayokuja. Yesu anasema kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa. Wale watakaoziona dalili hizi za kuja kwake wanapaswa kujua kwamba yuko karibu. Wapi? Mfalme yu mlangoni, mpendwa, yuko karibu mlangoni. Anasema wale watakaozingatia onyo hawataachwa gizani kiasi kwamba siku ile iwapate kwa ghafla. Wathesalonike wa kwanza sura ya ngapi? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Hautawapata kwa ghafla. Kitabu hiko cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 481. Kuja kwa Kristo kutawashtukiza tu walimu wa uongo. Sikiliza, pasipo kufahamu, lakini kwa wale ambao hawatakesha, wa wale ambao hawatakesha, mpendwa, kukesha katika kudumu kutenda mambo yote, lakini kukesha katika kuachana na usingizi. Mpendwa, tunaishi katika wakati muhimu sana wa historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi sana tuliojazana duniani karibu yatafanya nini? Yataamuriwa, ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Kila mtu anapaswa kuuliza kwa bidii kwamba Bwana, unataka nifanye nini? Tunaambiwa kwamba wale ambao hawatakesha, kukesha katika maombi, mpendwa, ni lazima katika wakati kama huu, ni lazima tuuchukie usingizi, ni lazima tuchukie kulala, kwa sababu wokovu wa maisha yetu huko hatarini. Na wapendwa wote watakaopenda kulala katika wakati kama huu hautaokolewa. Kwa sababu gani? Tunahitaji kuhifadhi maandiko ya Mungu kichwani, tunahitaji kuhifadhi ahadi za Mungu kichwani, na ni lazima tutumie muda. Neno lako ni taa ya miguu yangu na nini kingine, na mwangaza wa njia yangu. Tumesoma historia ya wanawali 10, walichukua taa zao, lakini hawakuweka mafuta, hawakuwa na uzoefu. Neno lile halikutakasa maisha. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanyaje, nikakutenda dhambi. Ni lazima tuwahifadhi ya maneno ya Mungu. Kwa hiyo tunahitajika kukesha, kukesha kabisa, kwa pasipo kulala, lakini kuwa macho wakati wote. Anaendelea. Sasa ulimwengu hauko tayari kutambua na kuzingatia ujumbe wa wakati huu kuliko Wayahudi walivyopokea onyo la Mwokozi kuhusiana na Yerusalemu. Njoo wakati sasa inawezekana. Siku ya Mungu itakuja pasipo kufahamika kwa wasiomcha Mungu. Anasemaje? Wakati maisha yanaendelea katika mizunguko wake wa kawaida, wakati watu wanazama kabisa katika anasa, katika shughuli, katika biashara, katika kuchuma fedha, ulimwengu katika kuchuma fedha, wakati viongozi wa dini wanaposifu na kutukuza maendeleo ya nini, ya elimu ya ulimwengu, wakati viongozi wa dini wakisifu elimu ya ulimwengu ambayo counsels on to parents, teachers and students, ambayo hii elimu ya ulimwengu inaitwa ni upumbavu. Wakati viongozi hao wakisifu na kuitukuza, nini kinaendelea? Nasema na watu kutulizwa katika amani na usalama bandia. Sikiliza kitabu cha Pambano Kuu 267 aya yake ya ngapi? Aya ya kwanza anasemaje? Viongozi katika kuta za walinzi katika kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kujua nini? Kujua kwa habari za kuja kwa Mwokozi, wa kwanza kuinua sauti zao na kumtangaza kuwa yu karibu, wa kwanza kuwaonya watu ili wajitayarishe kwa ajili ya ujio wake. Lakini walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanasinzia wakiota amani na usalama. Sikiliza, viongozi nao wanafanya hivyo katika wakati huu, na watu kutulizwa katika amani na usalama bandia. Ndipo kama mwizi anavyoiba usiku wa manane katika nyumba isiyolindwa, ndivyo pia maangamizo atakavyowajia ghafla. Wazembe na wasiomcha Mungu nao hawataokoka. Kwa hiyo utaona mpendwa, katika wakati huu tumebakiwa na wakati mdogo kabisa wa kuishi katika ulimwengu huu. 405 kitabu cha Pambano Kuu. Utaandika mpendwa, sitaongea maneno yangu. Tuna muda mdogo uliobaki katika wakati huu, na muda huo tunauliza swali, je, tunaakisi sura ya Yesu kikamilifu? Lakini bado tunakuja kuona kwamba tunayo mapungufu mengi sana ambayo tunahitajika kuyatengeneza, lakini muda ni mdogo. Tumekuwa tukijifunza masomo mengi sana, na tutajifunza masomo kulingana na neema ya Mungu itakavyotujalia katika masomo yanayokuja. Na mpendwa, usisahau siri zetu za siri zilizofichika. Tuendelee kumwomba Mungu, zitakuja nyingi tu kwa neema ya Bwana. Tutazidi kujifunza kuhusiana na nini? Tumejifunza kuhusiana na victory over sin, na natamani kila somo nitaeleza swala hili. Tunahitajika kufikia wakati huo wa kupata victory over sin. Ushindi dhidi ya nini? Ushindi dhidi ya dhambi. Tumejifunza sana kuhusiana na somo hilo, na ndilo hitaji letu leo. Hatutaweza kuokolewa katika maangamizo ya Yerusalemu inayokuja.
Hatutaweza kuokolewa katika ulimwengu huu, maangamizo ya ulimwengu wote, isipokuwa tumeiakisi tabia ya Yesu kikamilifu. Na hiyo kikamilifu inawakilisha nini? Kuwa na sura ya Kristo katika nini? Katika tabia. Maangamizo ya miji yanakuja, ndio maana tumekuwa tukizungumza kuhusiana na kuishi mashambani. Wengi leo fursa inapatikana ya kutoka mijini, lakini bado wanang'ang'ania miji. Maangamizi yanakuja. Kumbuka lockdown 2020, lakini tunaenda katika wakati wa rehema, na tumesoma, ningekusomea vitu vingi sana kuhusiana na 2025, lakini mengi tutajifunza kuhusiana na Mungu atakavyotujalia. Kuangamizwa kwa Yerusalemu. Wengi wanavyong'ang'ania kanisa la Mungu halitaanguka, kanisa la Mungu halitaanguka, unang'ang'ania katika majengo, lakini Yerusalemu waling'ang'ania katika hekalu. Nini kilitokea? Utasoma ukurasa wa 25 mpaka 27. Walifanyaje? Kilichotokea, walienda kula nini? Kula viatu, na wengi waliangamizwa kwenye hekalu. Kwa hiyo nini tunahitaji kwenye wakati huu? Tunahitaji kuwa na uzoefu binafsi sisi na Kristo. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 271 utaandika. Inazungumzia kuwa kila mmoja ni lazima awe na uzoefu binafsi na nani? Na Kristo, kwa sababu hatuokolewi katika makundi 405, pambano kuu hiyo. Hatuokolewi katika makundi. Kila mmoja ni lazima awe na uzoefu wake binafsi. Lakini Mungu atatupatia nguvu, Mungu atatupatia ujasiri, Mungu atatuwezesha katika yale ambayo tunatamani kuyaishi. Tunapoelekea mwisho kabisa wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, tunapoelekea mwisho kabisa wa kukamilisha historia, mpango wa Mungu wa ukombozi, Mungu anaenda kukamilisha kazi yake. Na ni nani atamtumia kama alivyotumia kwa Goliati? Luka 12:32, Yesu aliwatia moyo wanafunzi wake, msiogope enyi kundi gani wapendwa? Kundi dogo. Kwa sababu gani? Kwa maana Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kundi dogo litakalosimama kama mti wa mharadali. Nenda ukajifunze somo hilo. Watakaosimama kama mti wa mharadali watawaongoza watu katika chemchemi ya kweli ya maji ya uzima. Mungu anatamani kuona vijana wachache, wazee wachache ambao watakuwa tayari kusimama na ukweli na ukweli peke yake kwa ajili ya kuinua kiwango cha ukweli ili kuwawezesha watu kuishi na kuishi na kuwasaidia kuokolewa. Mungu awabariki sana wale ambao tumekuwa pamoja katika eneo hili, lakini na wewe ambaye tumekuwa pamoja kupitia The Final Warning TV. Kwa wakati mwingine Mungu atatujalia kujifunza mengi zaidi ambayo yatatusaidia katika kizazi hiki cha mwisho, wakati huu wa mwisho, ili tuweze kupata wakati wa kutoroka. Hakuna mtu ambaye atapotea ambaye Mungu hakufanya kazi juhudi za kutosha kumtafuta. Ni pale tutakapopuuzia tu ndipo tutapotea. Basi tunapoenda kufunga katika somo hili, nipende kuwakaribisha kabisa tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa mchana huu wa leo. Asante, umekuwa pamoja nasi, umekuwa mwema. Tumeisikia sauti yako kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu. Kumbe lilikuwa ni onyo kwa ajili ya wote watakaoishi katika kizazi cha mwisho, kwa sababu kuangamizwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni kivuli hafifu tu. Utimizaji wake halisi utakuja kukamilika katika kuangamizwa kwa ulimwengu wote, kuangamizwa kwa miji ambayo inaenda kuangamizwa. Lakini Bwana tusaidie, tutafute kukimbia katika usalama. Bado kuna mambo mengi ambayo tunaonyesha hatuiakisi sura ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Lakini hili halitukatishi tamaa, kwa sababu tunajua wewe unatupenda. Umezungumza kupitia mjumbe wako kwamba unajua huzuni ambayo tunaisikia kwa kina katika utu wetu, ambayo hatuwezi kuieleza kwa mtu mwingine isipokuwa ni wewe. Na sauti yako bado inaendelea kusema, nitazame na ukaishi. Na weka mkononi mwako watoto wako ambao tumekuwa pamoja hapa.
Endelea kuwasaidia kwa namna ya pekee, endelea kunisaidia kwa namna ya pekee, ili tuendelee kujiandaa siku ile Yesu utakaporudi mara ya pili, tukafurahi pamoja, asiwepo mmoja wetu ambaye amesikia somo hili hata tukiwa pamoja hapa, ambaye Bwana atapotea. Umetutafuta kwa gharama kubwa mno, umetununua kwa damu ya mwanao mpendwa. Tusaidie Bwana, tukafanye kila tuwezayo kwa ajili ya kutafuta kuokolewa. Lakini na wale ambao wanatutazama kupitia fursa hii ya mtandao ambayo umeiruhusu, kupitia media hii ambayo Bwana umeiruhusu iwepo, The Final Warning TV, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Wasaidie wale ambao wanatazama, wawezeshe. Wanatamani wengi kutoka mijini, ukitafuta mahali ambapo wataweza kuwa na muda wa kuzungumza na wewe. Fungua njia kwa ajili ya kila mmoja wa mtoto wako ambaye anatamani kuishi maelekezo yako. Tupatie nafasi wakati mwingine wa kujifunza, ili tuendelee kujengwa katika kweli za neno lako, ili wakati wa taabu, wakati wa dhoruba kali ambayo inakuja, tukasimame tukiwa imara. Ni tumaini letu kwamba umetusikia na kujibu kama upendavyo, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen.
Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo, kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, dunia igiza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu.